Ni mtu mwema wa kesho. Mwambie mtu acha ushamba. Mwambie mtu acha ushamba. Fumbua macho yako uone vizuri. Unapita kwenye kakanisa leo, angalia tunaabudu hapa pachache, watu mahali ambapo mtu anaweza kabisa, haya makanisa na Kipentekoste, angalia kuna lingine hapa, kadogo dogo, lakini nina hakika miaka 10 ijayo sivyo tulivyo leo, sivyo itakavyokuwa leo. Miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo itakuwa kitu kingine. Wasioona wana matatizo. Mtikise mtu mwambie, mtu asiyeona ni msumbufu, anayeona karibu ni msumbufu. Maisha hayawezi kukubadilikia kama hauoni mbali. Lazima uchore picha kama Yusufu. Yusufu wakati wote alipokuwa anapita kwenye mazingira yale magumu, hakuwa anaangalia karibu, alikuwa anaangalia mbali. Alikuwa na picha kichwani, alikuwa na mchoro fulani wa nyumba, alikuwa anajua huku mbele nakokwenda naenda kuwa nani. Kwa hiyo ametumbukizwa kwenye mashimo, anasema mimi sitafia hapa, maana nina ndoto, nina ndoto, nini, nina ndoto. Akaenda akakutana na mwanamke mrembo wa Kimisri, akakutana na lijimama zuri limechongwa vizuri, akamwambia lala nami. Akasema no, nina ndoto, naenda mahali, sitaki ujinga, nina ndoto, naenda mahali. Anaona mbali. Watu ambao wanaona mbali hawakubali kuanguka kwenye dhambi. Hata washawishi vipi, hawaanguki. Wanakuambia no, ninaona mbali, ninaona mbali, ninaenda mbali. Vijana wa siku hizi wamekuwa walegevu tu, wanaangushwa kwa sababu hawaoni mbali, hawaoni mbali. Wewe unakwenda kuingia kwenye zinaa, ukifa na ukimwi, na Mungu alipanga uwe rais wa nchi. Nani atakuja kuwa? Mungu alipanga uwe mbunge wa nchi, uje uwe mhubiri mkuu wa injili hii, unakufa mapema kwa sababu gani? Tunazika vijana wadogo, kisa ni nini? Hawaoni mbali. Hawaoni mbali. Tumekuwa na watu wanung'unikaji kwa sababu hawaoni mbali. Hebu sema Yesu nisaidie nipate kuona mbali, nipate kuona mbali, kwenye huduma nione mbali, kwenye maisha yangu nione mbali. Namba tatu. Kiwango unachoona ndicho Mungu atakachokufikisha. Kiwango, andika tu, kiwango ninachoona ndicho Mungu atakachonifikisha. Kiwango ninachoona, usiandike unachoona, daftari hilo ni la kwako. Andika kiwango, hebu tuseme wote, kiwango ninachoona ndicho Mungu atakachonifikisha. Sasa ngoja tusome hapa kwenye Wafalme wa Pili 13:25, lakini maliza kwanza kuandika hilo. Nina maandiko mengi kidogo hapa, nikuonyeshe umuhimu wa kuona mbali. Umuhimu wa kuona mbali. Kuna umuhimu kama mchungaji kuona mbali, kama mzee wa kanisa kuona mbali, kama mshirika kuona mbali, kama mfanyabiashara kuona mbali. Lazima uone mbali. Kwa nini? Kiwango unachoona ndicho Mungu atakacho kufikisha, au kiwango ninachoona ndicho Mungu atakacho nifikisha. Wafalme wa Pili 13:25. Wafalme wa Pili 13:15, pale pale ambapo ndio msingi wa andiko letu. Nikusomee ile andiko nikuonyeshe kile ambacho nakwenda kuzungumzia katika pointi yangu namba 3. Biblia inasema mstari ule wa 25. Lakini pia ongeza Yeremia 17:10, sio vibaya. Yeremia 17:10. Lakini pia Mathayo 25:15. Hesabu 14:30. Yeremia 17:10 baada ya Wafalme wa Pili 13:25. Yeremia 17:10, Mathayo 25:15, Hesabu 14:30.
Nirudie tena. Yeremia 17:10, Mathayo 25, Mathayo 25:15, Hesabu 14:30. Biblia inasema mstari ule wa 25, mstari wa sura ya 13 inasema hivi, kitabu cha Wafalme wa Pili 13 mstari wa 13, sura ya 13 mstari wa 25 inasema hivi, 25, yeye Yoashi mwana wa Yehoahazi akaitwaa tena mkononi mwa Ben-Hadad mwana wa Hazaeli miji ile aliyoitwaa yeye mkononi mwa Yehoashi baba yake vitani. Sikiliza hichi. Anasema mara tatu Yehoashi akamshinda akairudisha miji ya Israeli. Hebu sema mara tatu. Hebu sema mara tatu. Hebu sema mara tatu. Yehoashi akamshinda akairudisha miji ya Israeli. Unakumbuka tulivyoanza nilizungumzia habari ya tatu? Unakumbuka? Nilikueleza mfalme Yehoashi alipiga chini mara ngapi? Mara tatu. Sasa maandiko yanakuja yanatuambia kwamba huyu mfalme katika maisha yake aliwashinda Washami mara tatu. Unajua ilikuwa ni kusudi la Mungu kwamba yale mataifa yote yanayozunguka Israeli yaangamizwe yote, ibaki Israeli peke yake. Na ni nzuri. Unajua hakuna kitu kizuri kama kupata ushindi wa moja kwa moja. Si unajua hilo eh? Hakuna kitu kizuri maishani kama upate ushindi wa moja bila kubakiza kitu. Kwa sababu ukibakiza kitu kwenye vita yoyote, hicho kitu kitakuja kukusumbua. Leo unaona Wasiria au hawa ambao leo unasikia wanaipiga wakina Hezbollah, wanaipiga Israeli, ni watu waliobakizwa na makosa ya kutokufanya vizuri. Leo wanarusha makombora, wanataka kuiangamiza Israeli. Yale mataifa yasinge kuwepo kama Sauli mwenyewe angetii habari za Waamaleki, lakini pia kama huyu mfalme naye angepiga zaidi ya mara tatu. Hakuna kitu kibaya kama ubakize kiporo cha kitu ambacho ulipaswa umalize. Wewe lima shamba, lima shamba, alafu ukishamaliza lima shamba ukabakiza kasehemu kadogo, huko huko ndio panya watajificha. Huko huko ndio nyoka watafanya nini? Watakuharibia maharage, watakuharibia mahindi. Kwa nini? Kibiblia unapoanza kufanya kitu inahitajika ufanye 100% na umalize kwa ajili ya maisha yako. Sasa Biblia inasema kwamba huyu mfalme akaja kumshinda mfalme wa Shamu mara tatu. Kwa nini? Kwa sababu kiwango cha ufahamu wake ilikuwa hapo. Lakini nikueleze kitu. Alipopiga chini mara tatu, Mungu alikuwepo. Wakati Elisha anakasirika, Mungu alikuwepo. Lakini pia kusudi la Mungu lilikuwa ni kuwaangamiza wote. Lakini angalia kilichotokea. Pamoja na kwamba Mungu alikuwa na wazo zuri la kuangamiza hawa watu wote, Mungu alimpa nguvu kulingana na kiwango cha ufahamu wake. Tuko pamoja eh? Mungu alifanya nini? Alimtia nguvu kulingana na kiwango cha ufahamu wake. Hata ule upako wa Elisha haujamsaidia, kwa sababu angemsukuma upako ule ungemuinua awaangamize, lakini kwa namna alivyoona kwenye akili yake Mungu akamfikisha pale pale. Hebu ulize mwenzako, unaona mpaka wapi? Robo, nusu au mpaka 100? Kwa sababu kama unaona 30%, Mungu anakuwezesha kwenye 30%. Si nilikuambia mwanzoni nikakwambia kuna watu ni wacha Mungu wazuri sana. Tena wakati mwingine Mungu anaongea kabisa na unasikia akiongea, lakini wamebaki na maisha ya chini. Utasema hivi, mbona kama Mungu anaongea na huyu mtu, mbona hata maono anaona, mbona yuko mstaarabu, lakini haendi mbele. Tatizo ni kwamba Mungu hafanyi zaidi ya akili yako. Unaelewa eh? Nisikilize vizuri. Mungu hafanyi zaidi ya nini? Mungu anaheshimu hatua zako. Hey, pale utakapoishia ndipo Mungu anafanya nini?
La, si upige makofi basi kama unanielewa. Kama ikiwa unawaza kuchunga watu 50, Mungu anakuwezesha kwa watu 50. Mnasikia wachungaji? Yaani kama unawaza kwamba nataka niwe mtu wa 200, kuchunga watu 200, Mungu anakuwezesha kwenye wale watu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hapiti akili zetu. Andika hilo. Mungu hapiti akili zangu. Mwisho wa kuona kwako ni mwisho wa kutenda kwa Mungu. Mungu atuhurumie kwa kweli. Hebu sema, mwisho wa kuona kwangu ndio mwisho wa kutenda kwake. Ngoja tuone kwenye Mathayo 25:18. Aliyepata asome Mathayo 25:18. Kama ushamaliza kuandika Hesabu 14:30 itakuwa vizuri pia. Hesabu 14:30 kama ushamaliza kuandika. Ukitaka ushindi wa viwango ni lazima uone mbali, ndipo Mungu atakupigania na huo ushindi. Kama unaona karibu, Mungu atakusaidia kwa kiwango unachoona. Mathayo 25:15. Hebu mtu mmoja nisomee.
Nasoma. Patana na mshtaki wako, patana na mshtaki wako upesi.
Mathayo 25:15. Unajua ningefurahi sana kama ningekuwa una mic hapo ili kila mtu asikie unachosoma. Ningefurahi sana kama ungekuwa na mic hapo.
Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake.
Hebu rudia tena mtumishi wa Mungu tena. 25:15.
Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake.
Hebu sema kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake.
Kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake.
Sasa sio kwa kadri ya uwezo wa Mungu, kwa sababu Mungu ana uwezo mwingi kupita akili zako, lakini akija kwako hafanyi zaidi ya akili, au Mungu hapiti akili zako. Kama unawaza kuwa mfanyabiashara wa karanga, anakuwezesha kuwa mfanyabiashara wa nini? Lakini sio kuwa injinia. Aya. Hawezi kukwambia uwe injinia wakati haiko kwenye akili. Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani Mungu anaangalia unawaza nini na unawaza kwa kiwango gani. Kama unawaza kushika milioni 1 katika maisha yako, anakuwezesha kufika kwenye milioni 1. Hazidi hapo. Kwa nini? Mungu anaheshimu akili zako. Biblia inasema kwamba akampa mmoja talanta 5, akampa mwingine talanta ngapi? 2, akampa mwingine 1. Kwa nini? Anamaliza akisema kwa kadri ya uwezo wao. Mwambie mwenzako, Mungu haendi mbali na akili zako. Unavyowaza atafanya, ukiwaza padogo atakufanyia. Bwana Yesu atusaidie. Anasema hivi kwenye kitabu cha Yeremia, mimi ni Mungu napima mioyo ya watu. Kwa kawaida anaposema mioyo anamaanisha akili za watu. Anaangalia wewe una uwezo wa kwenda hatua ngapi, unaona hatua ngapi kutoka hapo ulipo. Alafu akigundua unapiga hatua 3 na unatamani hizo hatua 3, atakuwezesha kwenye hizo hatua 3, kwa sababu akizidi amekuonea. Ngoja nikuonyeshe kwamba Mungu anakwenda sawa sawa na akili zako. Wangapi waliwahi kusoma kwamba Yoshua aliwahi kusimamisha jua? Wangapi? Nimeshaeleza hizo story kwamba Yoshua alisimamisha nini? Lakini katika kizazi cha leo tunajua kwamba jua halitembei. Si ndivyo ilivyo?
Kisayansi, kwani jua ndio linatembea?
Hapana.
Watu wa Mungu, jua linatembea?
Hapana.
Kisayansi, na ndivyo ilivyo, jua halifanyi nini? Halitembei. Jua limesimama, dunia ndio inafanya nini? Inazunguka mara mbili. Unaona inavyozunguka eh? Inasogea mara kadhaa. Hii kuzunguka hivi ni usiku na mchana, hii kutembea hivi ni mwaka. Unaelewa eh? Sasa Biblia inatuambia Yoshua akasimamisha jua. Lakini kwa Kiswahili cha leo tungesema Yoshua alisimamisha nini? Dunia. Kwa nini Mungu hajaandika dunia? Kwa nini? Mungu alijua kwamba wale watu hawatamuelewa. Akili zao ziko hapo. Kwa hiyo anaongea na wewe sawa sawa na ujinga wako. Hey. Mungu anaongea na wewe sawa sawa na ujinga wako. Hey. Anaongea na wewe sawa sawa na ufahamu wako. Ukiwa na akili kubwa anakuja kufanya makubwa. Ukiwa na akili ndogo anafanya madogo. Mnasema, hey, huyu Mungu ana ubaguzi sana, amewapa wazungu akili. No. Moja ya kitu kinachotugharimu sisi Waafrika, kwanza tunaogopa kupoteza.
Hakika.
Tunajali uhai kuliko. Unasema uhai hauuzwi dukani. Si ni kweli kabisa.
Amen.
Uhai hauuzwi nini?
Tuka.
Lakini Bishop mzungu anaweza kufanya kitu cha ajabu cha kujihatarisha hapa. Aliyetengeneza ndege alipanda ka kitu cha ajabu ajabu, anapaa juu karibu na kudondoka, mara aanguke chini, aumizwe, aseme narudia tena. Anapanda tena, anatafuta, anapata hasara mpaka anafanikiwa. Lakini sisi ni wachoyo wa uhai, ni wachoyo wa vitu, tunaogopa kupoteza.
Amen.
Hatuendi mbali kwa sababu ya kuogopa kupoteza. Wazungu hawaogopi kupoteza. Mtoto tu ameinuka hapo, ni wa kiume, anachokora chokora redio yako. Acha redio yangu wewe mjinga wewe, usilete mambo ya kijinga. Kumbe mtoto ili awe fundi wa redio lazima aharibu vitu.
Amen. Amen. Amen.
Ukitaka kuwa mzuri lazima uharibu nini? Vitu. Lazima upate hasara. Ukitaka kuja kuwa tajiri mkubwa lazima upate nini? Hasara. Sasa wewe unaogopa hasara. Ije biashara imenikata. My God, my God. Imenikata. Hivi itakuwaje? Unaogopa. Lakini haujui kwamba kabla hujaanza kupata faida lazima upate hasara. Hii ni kanuni.
Amen. Amen.
Kabla hujaheshimiwa lazima udharauliwe. Na mimi sikufundishi uheshimiwe. Uwe tayari kudharauliwa kuliko kuwa tayari kuheshimiwa. Wengine wanasema, oh, kemea pepo la madharau. Lazima udharauliwe. Sio pepo, ni kanuni.
Amen.
Madharau inakuja kabla ya heshima.
Hakika.
Jioni inakuja baada ya mchana. Mchana inakuja baada ya asubuhi. Asubuhi inakuja baada ya usiku. Kama hutaki asubuhi, hakuna mchana.
Amen.
Hakuna mchana. Sasa Mungu anasema napima maisha ya kila mtu. Hebu piga picha wana wa Israeli, sikia. Wana wa Israeli waliambiwa nataka niwapeleke muende nchi mojawapo, nchi inaitwa Kanaani, nawapeleka kule. Sasa watu wakaanza safari, lakini Waisraeli wengi walikuwa wanaona jangwani, hawaoni Kanaani.
Amen.
Nadhani kumbe siri hii. Walipoanza safari yao, walitazama mbele, wakaona jangwani, hawajaona Kanaani. Yoshua na Caleb walipoambiwa habari ya Kanaani, wakatazama Kanaani, hawajaona jangwani. Walipokuwa wakitembea wako jangwani, Biblia inasema kwamba Waisraeli kizazi cha Musa wakafa wote wapi?
Jangwani.
Jangwani.
Amen.
Lakini watu hawa wawili wakaenda Kanaani. Kwa nini? Hauwezi kwenda mahali ambapo haupajui wala haujawahi kujenga kwenye akili yako, na Mungu hawezi kukupeleka mahali ambapo akili zako haijawahi kuwa nayo. Kwa hiyo wakafia jangwani, wakafa jangwani, lakini wakatokea watu wawili waliokwenda mbali, kwa sababu kiwango unachoona ndicho Mungu atakusaidia kufika. Oh, Mungu, mimi mbona hauninui nini? Mungu anasubiria akili zako zichaji kama beti ya Wachina. Kama beti ya Wachina. Kama akili zako hazichaji, naye ananyamaza kimya. Angalia, Musa alimwambia Mungu, Mungu, angalia, unataka Watu wa mataifa wataongea mengi, watasema umeishiwa na nguvu ya kuwafikisha Kanaani. Mungu akasema sawa, nimekubali, hoja yako ni ya msingi, lakini nenda chunguza kama kuna Mwisraeli aliingia Kanaani, kama sio kizazi kilichofuata. Anasema pamoja na hoja yako Musa, asiyeona mbali mwisho wake ni pale pale. Asiyeona mbali namfikisha pale pale anapopaona. Kama ni hatua mbili, ni hatua mbili. Hebu ulize tena mtu, wewe unaona nini? Unaona umbali gani? Mungu anamwambia Yeremia, unaona nini? Anasema naona hiki. Akasema yes, umeona kama mimi. Nitakufikisha hapo hapo unapopaona. Sijui mimi kama nitaenda mbali sana, nitafanikiwa sana. Bwana anasema ngoja nione utafika wapi. Unafika kwenye 100,000, anakurudisha 50 au anakuacha hapo kwenye 100,000. Mimi mbona sipungukiwi na 100,000? Kwa nini? Kiwango cha ufahamu wako Mungu anakusaidia pale pale. Hebu nisaidie kuandika, akili zangu ni kiwanda cha mafanikio yangu. Mafanikio yangu. Ukisoma kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 6, kama ulishawahi kusoma hizi habari za Wafalme wa Pili 4:6, kuna mtu ameipata kwa haraka asome. Lakini pia Wafalme wa Pili 4:1, pale pale kwenye sehemu moja ya maandiko unaweza kusoma. Wafalme wa Pili 4:6 utasoma, lakini achana na Wafalme, wataandika tu Wafalme wa Pili 4:1, utakuwa kusoma nyumbani, lakini issue hii
Imeandikwa, ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akawaambia, narudia, ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akawaambia akamwambia mwanawe, niletee tena chombo.
Ndio.
Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma.
Hebu sema mafuta akakoma. Hebu sema mafuta akakoma.
Mafuta yakakoma.
Mama huyu aliyekuwa na deni alihitaji kulipa deni. Alafu Elisha akampa favor, akamwambia nenda chukua vyombo unavyoweza. Akachukua anavyoweza akajaza pale. Akaanza kumimina mafuta. Biblia inasema kwamba vyombo vyote vilivyokwisha kujaa, vilipojaa, akauliza leta nyingine, leta nyingine tuweke. Mtu akasema hamna nyingine. Mafuta afanya nini? Sio mwanamke amekata mafuta. Mafuta yamekoma yenyewe. Kichwa chako ni kama kikombe cha maji. Kichwa chako ni kama chupa ya Coca-Cola ya kuweka vitu. Lakini ina uwezo, ina namna ya kubeba vitu kwa uwezo wake wenyewe. Kama una ufahamu wa viwango vya juu sana, maana yake Mungu atamimina vitu kwenye maisha yako kwa kiwango unachoweza kubeba. Asije akakusumbua. Anapomwambia Nuhu jenga safina ya urefu huu, ya upana huu, anampa wazo ambalo ameangalia akili ya Nuhu akajua huyu mtu ni ubongo tupu, ana ubongo. Wewe asingekuagiza ujenge safina. Asingekuagiza. Atakuagiza ujenge dude kubwa kama lile. Atakuchanganya. Wakati mwingine huwa anawaambia watu mafanikio ni jaribu. Kama tunakosekana ibadani ukiwa maskini, ukiwa tajiri unakosekana ibadani wakati maskini ndio watakiwa mtafute Mungu awafanikishe. Kwenye umaskini huo huo unamkosa Mungu. Kwenye hali ile ile unamkosa Mungu. Ukiwa tajiri ndio utapaa kama tai. Hatutakuona hata ibadani. Kwa hiyo Mungu anapima. Yesu alisema hivi, kipimo kile upimacho ndicho utakacho pima. Kwa hiyo ukiweka akili zako sawa, mambo yako yanakuwa sawa. Mungu atakwenda kwa kiwango ya akili zako, haendi mbali na nini? Na akili zako. Narudia tena, nimekutana na wachungaji wengi, nimekutana na wabeba maono wengi ambao walikuwa wanampenda Mungu. Hata baba yangu akiwa alikuwa anampenda Mungu sana, lakini alikuja kufa akiwa na kanisa kadogo miaka 40. Unajiuliza, huyu Mungu aongezaje? Aongeze aende wapi wakati una akili ya kuongeza? Uende wapi? Yaani kweli Mungu haja kuongezea kitu ambacho hujawahi kuwaza. Hivi kuna mtu ananielewa hapa? Yaani Mungu atakuongeza kama unajiongeza. Nisaidie kuandika. Haiwezekani. Mungu anaheshimu Kiwango cha ufahamu wako. Kama akili zako zinachaji kwa kiwango kile kile, anakuwezesha kwa kiwango kile kile. Akifika kwenye ile mipaka yako anakata, anajua hapa ndio mwisho. Kwa nini Mungu anaheshimu ubinadamu wetu? Hebu simama kwa miguu yako jioni ya leo. Simama kwa miguu yako. Wewe ni Alfa na Omega, nakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, nakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, nakuabudu Bwana, wastahili sifa. Oh, wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, nakuabudu Bwana, wastahili sifa. Oh, wewe ni Alfa, na Omega, nakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, ni Alfa na Omega, nakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wastahili, wastahili sifa, nakuabudu Bwana, wastahili sifa. Fumba macho yako jioni leo. Najua Mungu amesema na wewe. Wiki hii ameendelea kusema na wewe kwa njia mbalimbali. Na hata sasa amesema na wewe tena. Habari za fahamu zako, habari za akili yako, habari za uwezo wako wa kufikiri, habari za akili zako zina uwezo wa kubeba vitu kiasi gani. Maisha yako yanabadilishwa na kiwango unachowaza. Maisha yako yanageuzwa, huduma yako inakwenda kwenye hatua ambazo ziko kwenye akili yako. Umekuwa ukiwaza pafupi, hauoni mbali, kwa sababu haujafikiria sana. Kwenye maandiko kuna wapumbavu, kuna wajinga na wenye busara. Wenye busara wanaona sana, wanaona mbali, hawaoni karibu. Kuna watu wameharibikiwa maisha yao kwa sababu hawaoni mbali, wanaona karibu. Kuna watu wanakata tamaa eti kwa sababu tunaangalia karibu, kama Esau alivyoangalia karibu akaanguka. Lakini laiti angeangalia mbele zaidi, laiti angeangalia asingeona mateso yake. Laiti angeangalia kama Yusufu alivyotazama, akaangalia mbele mpaka akafika pale ambapo anao kwenye akili yake. Unabeba nini kwenye hizo akili zako? Unabeba nini mama? Unabeba maisha hayo utaishi mpaka lini? Hata kama unaishi hayo maisha, kwani usifikirie zaidi? Kwani usiwaze zaidi kwamba mimi naona mbali? Watu wanaofika mbali ni wale wenye ndoto ya mbali. Huwezi kufika mbali kama hauwazi mbali. Mimi hapo unayeniona nawaza kuwa mhubiri wa kimataifa. Naona picha hiyo mbali kabisa. Wewe mtumishi mwenzangu, Mungu amekupa kanisa, unaridhikaje huoni mbali? Usiridhike na watu 15. Makanisa yetu ya Tanzania unakuta watu ana watu 70 anaridhika, ana watu 200 anaona naye amefika, ana watu 1000 naye amefika, 4000 ndio usiseme ndio kabisa anaona amefika, wakati kumbe ni chini kabisa. Ndugu yangu, unaona nini? Kijana mwenzangu, unaona nini? Ndio maana wakati mwingine unatumbukia kwenye uasherati, unakusumbua, tamaa inakusumbua. Kwa nini? Kwa sababu hauoni mbali. Vitu vya karibu vinakusumbua. Vya nini? Vitaharibu maisha yako. Usengenyaji unakusumbua. Ya nini? Kwani usiachane nayo? Unapoteza muda kwa vitu Ambavyo havina maana, havina msingi. Ona mbali, tazama mbali. Mbali kuna vitu vizuri.